Bana, mambo vipi? Bila shaka uko poa, ubuheri wa afya kabisa. Leo ni Jumatatu ya mambo mengi sana, Jumatatu ya mambo mengi sana, nami pia niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe. Nikasema lazima tuje tupige mastori. Moja ya vitu ambavyo leo vimejiri ni pamoja na adhabu ambazo zimetolewa kwa vilabu pamoja na baadhi ya wanamichezo ambao wameenda kinyume na taratibu na kanuni ambazo zimewekwa kwenye ligi yetu, na hii ni mara baada ya kamati ya maadili kwa upande wa bodi ya ligi ambayo imeketi na kuweza kupitia mapitio na kubaini matukio kadha wa kadha ambayo iliketi tarehe 9 mwezi Mei. Sasa bana, taarifa kubwa zaidi ni kwa upande wa klabu ya Yanga Afrika ambao wametozwa faini ya shilingi milioni 30 kwa kosa la wachezaji na maofisa wa klabu hiyo ya Yanga kwenda kubadilishia nguo katika nyumba iliyoko nje ya uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Sasa kupitia kanuni ambazo zimewekwa, Young Africans wamekiuka kanuni na sheria ambazo zipo kwamba klabu kwenda kubadilishia nguo katika nyumba ambayo haihusiani kabisa na uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ni makosa kikanuni. Sasa hapo faini Yanga wamelimwa shilingi milioni 30. Milioni 30 Yanga wamelimwa hizo fine.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Wamelimwa shilingi milioni 30. Milioni 30. Yanga wamelimwa hizo fine milioni 30. Ingawa kwangu mimi bado nasema faini hiyo haitoshi kwa sababu milioni 30 Yanga wanalipa. Na pia meneja wa klabu hiyo Young Africans Walter Harrison amelimwa faini ya shilingi milioni 1 pamoja na adhabu ya kufungiwa michezo mitatu. Huyo ni meneja wa klabu ya Yanga, na sababu hasa yeye kufungiwa ni mara baada ya kuzua mtafaruku dhidi ya mchezaji wa Simba Clatous Chama kwenye mchezo wa dabi ile iliyofanyika Meja Jenerali Isamuhyo. Alimsukuma Chama na kamati imebaini hilo. Amefungiwa Walter Harrison. To me nafikiri ni kitu kikubwa. Nimependa kamati wamefanya haki na wametenda haki kabisa. Walter Harrison kuna namna ambavyo alianza kupanda watu kichwani, kwa maana tayari alianza kuota mizizi. Kuna muda aliondoa ile miiko na aliondoa ile uweledi ambao tunataka kuona kwa viongozi wa mpira. Alikuwa anaenda beyond, so wamemuonya, nafikiri atajirekebisha. Lakini pia shabiki wa Young Africans ambaye naye alibainika akiwa anakimiminika anapita katikati ya uwanja, pembezoni mwa uwanja akielekea kwenye goli kipindi cha kwanza kilipomalizika wakati wa half time, naye amefungiwa miezi 12, mwaka mzima, hapaswi kabisa kuingia uwanjani. Tuachane na haya yote, tuje kwenye fine na adhabu ambayo Yanga amelimwa, faini ya shilingi milioni 30. Kwa hiyo jumla ni milioni 31 pamoja na Walter Harrison. Binafsi nasema adhabu ile haitoshi na iwe fundisho kwa bodi ya ligi na TFF. Lazima ifike wakati sheria na kanuni zitungwe, kanuni ngumu na sheria ngumu ili kuprotect ligi yetu, kwa sababu ligi yetu na kuelekea ni pabaya sana. Just imagine klabu kama Yanga inaenda kuvalia jezi, yaani wachezaji wao wanaenda kwenye kutafuta dressing room nje ya uwanja, wanaenda kwenye nyumba ya mtu kuomba wabadilishe nguo, kitu ambacho hakipo kabisa duniani. Yaani Yanga ndio wametia fora duniani tangu dunia kuumbwa. Haya ni mambo ambayo hayajawahi kutokea. Hayo ni mambo ya hovyo sana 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 sana, lakini unaona Young Africans wamefanya hivyo, na mwisho wa siku walikuwa wanajua adhabu itakuwepo ya pesa, na wakajiandaa kisaikolojia. Na afisa habari wao alikuwa anajinasibu kabisa kwamba jumba letu la jumba la maajabu, jumba la maajabu, tumetoka kwenye jumba la maajabu. Anajinasibu kwa sababu anajua bodi ya ligi na TFF hakuna ambacho watawafanya zaidi ya adhabu ambazo Watalimwa kwa maana faini ya pesa, na leo faini shilingi milioni 30. Kilichonishangaza mimi zaidi ni kwamba hizo faini shilingi milioni 30, wananchi Young Africans wanaonyesha kabisa kwamba bodi ya ligi na TFF si chochote si lolote, yaani kwao wanawamudu kabisa. Leo hii wanasherekea na wanasharadia kweli kweli kuchangishana, yaani wameweka namba wakiwachangisha wananchi. Tunajua Yanga ni klabu ya wananchi, lakini Yanga ni klabu yenye wadhamini wengi sana. Yanga leo hii wanataka kuonyesha watu, kuwavimbia kwamba sisi tutafanya jambo lolote na tutachanga na tutalipa, kwa sababu ni vitu ambavyo wanavimudu na wanaweza wafanya hivyo. Hatukatai wananchi, mashabiki wao kuonyesha umoja, kuonyesha mshikamano, kuonyesha ushirikiano katika mambo yote ya klabu ambayo yanahusiana na timu, kwa sababu ni timu yao wanaoipenda. Lakini wanafanya makosa wachezaji na benchi la ufundi pamoja na viongozi, alafu wanaenda kuwapa mzigo mashabiki ambao hawakuwa na hatia yoyote. Mashabiki wamethamini, wameenda uwanjani kuwa support. Mashabiki wanathamini, wananunua jezi. Mashabiki wanathamini, wanaenda viwanjani, wanalipa viingilio. Lakini leo hawa hao mashabiki wanataka mwakamue, mwaombe na wao wawachangie kwa utoto na upuuzi ambao mmeenda kuufanya, upuuzi ambao dunia imeenda kutazama kwamba Yanga wamefanya kitu cha kitoto ambacho hakijawahi kufanyika. Klabu kongwe kama Yanga, unaendaje kuenda kwenye vyumba vya nje kabisa vya watu, halafu mwisho wa siku ukijua kwamba ni nguvu ya umma, mashabiki wapo, mashabiki wetu watatuchangia na vitu kama hivyo. Of course leo tumeona shabiki mmoja amechangia milioni 10, mwingine akachangia milioni 10, milioni 20, watu wawili tu. Lakini Nifa yule wa shabiki wa Yanga yule Nifa yule mwanadada ambaye anafanya biashara, yeye ameweka milioni 1. Watu wameweka hela nyingi sana. Leo tu wameshamaliza adhabu. Kwa hiyo wanawaambia bodi ya ligi kwamba ninyi hata mngeweka milioni 50 kwenye swala la pesa, kwa wao sio shida zao, wana uwezo wa kulipa. Hii ndio wanafunguliwa akili sasa bodi ya ligi na TFF kwamba wajue kanuni zao ambazo wanazitengeneza na sheria ambazo wanaziunda hazina nguvu hata kidogo, kwa sababu wananchi wana mashabiki wao, wana pesa, wataenda watawaambia, watalipia. Sijui unapata vizuri, lakini wakati huo wameshatia doa mpira wetu, mpira wameshautia doa na kisha pesa wanalipa bila shida yoyote. Yaani wanakulipa pesa yako kwa wakati bila shida yoyote, lakini wakati huo mpira wameshautia doa na wameshapata ambacho walikuwa wanakitafuta, kwa sababu wameenda huko, na inawezekana labda lengo lao lilikuwa ni hiyo sare, kwa sababu Simba tayari alikuwa anaongoza goli 2, lakini mara baada ya hapo mambo ni mengi sana yaliyofanyika, mara mtu kamwaga maji, mara sijui ukafanya nini, mara vurugu zikawa kibao kabisa. Lakini mwisho wa siku tukubaliane hapa, wanaopaswa kulipa ni mashabiki ama viongozi ambao waliruhusu haya mambo ya hovyo yaliyofanyika. Nafikiri Yanga bado hawaendeshi mpira wao kisasa, wanapaswa kujifunza na kuiga kwa Simba. Yaani kiusema kweli, hapa lazima tuongee ukweli. Simba Sports Club wakishafanya makosa, hata mashabiki wao mara ngapi? Karibia mara tatu wameadhibiwa mashabiki wa Simba, milioni 10, milioni 10 zile, kurusha chupa uwanjani, kuleta vurugu za hapa na pale na mambo kama hayo, milioni 10 10 zile. Hatujawahi kusikia klabu imeenda kuchangisha, imeenda kuomba eti mashabiki wachangie sehemu yao. Yaani mashabiki wa Simba wao ndio walioleta vurugu, lakini bado klabu haijawahi kutoka hadharani na kwenda kwenye taarifa, kuweka taarifa kwa umma kwamba tunaomba mtuchangie tumalize hili jambo. Wanaendesha very professional klabu yao. Lakini twende kwa Yanga sasa, ndugu yangu. Hey, klabu inaendeshwaje sijaelewa, kwa sababu unakuta tu watu wamejikalia, oh, haya mashabiki hawa hapa. Ni kweli hatuachi kusema kwamba ni kweli wanaweza kuchanga, lakini embu wanapaswa kuwa professional. Makosa waliyofanya kama viongozi, benchi la ufundi na wachezaji, wanapaswa wao kwa wao walipe. Wachezaji wanalipwa fedha nyingi sana, lakini unakuja kwa mashabiki wa hali ya chini kabisa unaanza kuwabembeleza, unawaomba pesa, which is wrong, kwa sababu mwisho wa siku haujengi kwamba yani mnaona kabisa kwamba ninyi hamjali chochote, mpigwe adhabu, mlimwe adhabu, lakini as long as jambo lenu limefanikiwa, yani hamjali. Na ndio maana mnajua kwamba mashabiki watalipa, issue ndogo hiyo, mashabiki watamaliza na vitu kama hivyo. Hebu kuweni professional. Kuna vitu vingine, hebu kuweni professional. Acheni vitu ambavyo havina faida wala havina msingi yoyote, kwa sababu mwisho wa siku mnaharibu mpira wenyewe. Mnafanya hivyo leo, kesho mtu mwingine atafanya, kesho mtu mwingine atafanya, kesho mtu mwingine atafanya. Hebu igeni yale kwa Simba bora wafanya. Wamefanya makosa wachezaji, wamefanya makosa mashabiki, lakini klabu inasimama pale kimya kimya, wala haiongei, wanalipa faini zao na maisha mengine yanaendelea. Lakini njoo kwa Yanga baba, Diarra amefanya makosa, wamechanga. Nani sio fanya makosa? Lini watabadilika? Yani lini watastaarabika? Kwa hiyo hapa wanavimbisha kichwa kwamba hamtatufanya chochote, tutafanya unavyotaka kwa sababu wananchi wapo na watalipa. Yaani hamna chochote ambacho mtatufanya, mashabiki wa Yanga wapo na watalipa. Lakini je, waliopaswa kulipa ni mashabiki wa Yanga Wa hali ya chini wanao struggle, ama ni klabu kama klabu ndio ilipaswa kulipa? Kwa sababu klabu wao yote hao ndio wame entertain. Hao ndio walioenda huko, sio mashabiki. Mashabiki hawajaenda kwenye jumba lile la jumba la maajabu. Mashabiki hawakwenda kwenye jumba la maajabu. Mashabiki hawakwenda kwenye jumba la maajabu. Walioenda kwenye jumba la maajabu wanajulikana, ni wachezaji, tena wachezaji ma professional players, wachezaji wengine wa kigeni wanalipwa pesa nyingi, wakatwe kwenye eneo lao la mshahara, walipe, walipe. Viongozi wao ndio walioruhusu waende kwanza viongozi waliotafuta jumba sijui la dhahabu, sijui jumba la maajabu, wao ndio waliotafuta. Viongozi wanapaswa kukatwa. Kuna
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa, yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.